Timu imejiandaa vizuri, imetoka kwenye mchezo mgumu weekend iliyopita. Ina muda mfupi sana wa kufanya recover kwa ajili ya mchezo unaokuja, lakini timu iko sawa, ipo kambini, ishaanza mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa upande wa sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na timu iliyokuwa mbele yetu ni timu nzuri, ipo katika nafasi nzuri, inacheza vizuri. Tunapaswa kuiheshimu kwa ajili ya kuweza kupata matokeo kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni kweli nimetoka majeruhi, lakini sasa nimeanza mazoezi na timu. Kwa muda wowote, wakati wowote mwalimu akiona nafasi yangu inahitajika katika mechi, nitapangwa na nitacheza. Wachezaji wenzangu wako timamu, wako tayari kwa ajili ya mapambano. Siku zote kwenye mpira kuna matokeo ya aina tofauti tofauti, lakini focus ya wachezaji wote na benchi zima la ufundi ni matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ikitokea sare, ikitokea kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini kwa mchezo huu uliokuwa mbele yetu ni mchezo mgumu, ni mchezo mzuri pia kwa ajili ya wachezaji kujitazama mara mbili toka michezo iliyopita nyuma, wana focus na mchezo wa kupata matokeo. Kwa hiyo letu kubwa na muhimu ni kupata pointi 3 kesho. Na mashabiki wa Young Africans na mashabiki wote wa mpira wa miguu Tanzania, tunaomba muendelee kuisupport timu yetu ya Young Africans. Kesho tunaingia vitani tena. Tunategemea kupata matokeo kwa nguvu zetu binafsi, jitihada zetu, mapambano yetu kwa kufuata maelekezo ya walimu. Kikubwa na muhimu ni kupata pointi 3 mchezo wa kesho. Inshallah Mungu akijalia, pointi 3 tutazipata kesho.